Alhamdulillah wa kafa wassalatu wassalamu ala habibi al-Mustafa wa ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Amma ba'd, watukufu wa Islam, usikum wa nafsi bitaqwallahi ta'ala wa ta'atihi. Yaqulu Allah tabaraka wa ta'ala, ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Watukufu wa Islam, na kuhusieni kumcha Mwenyezi Mungu kama ninavyohusia nafsi yangu. Kama tulivyotangulia kusema, ni Ijumaa ya machungu hii leo, juu ya kwamba yako mengi mazuri, lakini lazim tukumbuke tarehe yetu. Sasa nini katika baadhi tu ya mafunzo ili tuokoe muda. Tukio kama hili lilotokezea likatuacha Waislamu katika hali kama hii tuliokuwa nayo leo ulimwengu mzima. Nazungumza kwa kinywa kipana na nadhani hakuna ndugu Muislamu hata mmoja atakayepinga kauli ya ukweli huu. Ulimwengu mzima biduni istithna, without exception, wanasema wazungu. Ulimwengu mzima, hivi ndivyo tulivyo leo, baada ya doa lililoingia katika tarehe yetu mwezi 28 Rajab mwaka 1342, tarehe 3 mwezi wa 3 1924, katika madhara na athari zilizopatikana na zinaendelea kututafuna leo sisi Waislamu, kuwa shakhsia zetu ni shakhsia za maadui zetu za wazungu. Tunafikiri kama tunavyofikiri wazungu. Kuangushwa kwa khilafa serikali ya Kiislamu hakukutokezea tu kibahati nasibu. Wazungu walipambana na umma wa Kiislamu na jeshi la Kiislamu na serikali ya Kiislamu, vita ya moto, vita vinavyoitwa Crusades, bali tangu wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu anasema, wala yazaluna yuqatilunakum hatta yaruddukum an dinikum in istata'u. Mwenyezi Mungu anatuambia hivyo, wataendelea makafiri kukupigeni, hawatoacha kufanya hivyo mpaka wakutoeni katika dini yenu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema zitakuja zama, anahofia Mtume sallallahu alaihi wasallam, au muda mfupi zitakuja zama mataifa yatakutafuneni, yatakupigeni kama vile mbwa mwitu anavyotaka kutafuna swala upaa, au simba wanapovamia prey, wanapovamia mnyama wao. Ndivyo tulivyo leo umma wa Kiislamu katika kila kona. Wahanga ni sisi, matatizo ni sisi, kupigwa ni sisi, rasilimali zetu kuchukuliwa ni sisi, kufitinishwa ni sisi, hali zetu nyonge. Leo yanayotokezea Gaza, yanayotokezea Palestina kiujumla wake, Yemen, Syria, Libya, kwengineko huku Afrika na mengineyo na mengineyo, yote kwa sababu hii. Leo tumefikirishwa, tumepewa fikra kama alivyo mzungu, vile anavyofikiri mzungu ndivyo tunavyofikiri sisi. Akaasisi fikra yake kama tulivyotangulia kusema awali ya faslu dini anil haya. Muislam leo anapoelielekea tatizo lolote, maalasafi shadid, kwa bahati mbaya, nadhani ndugu zanguni tunafuatilia, huwa natoa mfano, hebu tufuatilieni habari hizi zinazoelezwa katika ulimwengu. We tafuta channel yote mainstream media, ikiwa Al Jazeera ya Kiarabu, ikiwa BBC ya Kiarabu, ikiwa gani, ikiwa gani, tizama. Halafu tizama kumeletwa pale profesa wa Kiislamu, shekhe wa Kiislamu. Nisiende mbali, hii kadhia tu ya Gaza tu inayoendelea, wallahi mashekhe wakubwa wakubwa katika ulimwengu huu wa Kiislamu wamezungumza maneno aibu hata kuyataja hapa katika mimbar, hata majina yao kuyasema kila mmoja atashtuka. Wamezungumza maneno hayaingii katika akili. Ndo solution, ndo fikra ya Uislamu ile. Subhanallah. Damu ya Muislamu, mtoto aliokuwa hana hatia, mwanamke, misikiti inabomolewa inavunjwa, Muislamu unakwenda kuzungumza maneno hata hayaingii katika akili. Ni kuwavunja moyo Waislamu, ni kuwaacha mkono ndugu zetu na matukufu yetu, kuyatelekeza. Subhanallah. Au tutaje Waislamu kwa majina? Haina haja. Tukapewa fikra hii ya faslu dini anil haya, kutenganisha maisha mbali na dini mbali. Ndio fikra wanaosomeshwa vyuoni au maskulini, secularism, fikra ya kisekula. Ni katika madhara makubwa ya kuangushwa khilafa na afkari nyingine ngeni kadhaa.
Katika madhara mengine Waislamu yaliyotukuta ni hili lilotia dosari leo, kututia doa, kutuangushia serikali yetu ya Kiislamu, ikawa Waislamu tunaishi kama kondoo. Kumradhini kwa baadhi ya hizi sentensi, tusokuwa na mchunga. Si kama tunafurahi kuzungumza haya, hasha wakala. Ni mambo ambayo kila Muislamu atokwe chozi la damu ya muume. Kwa nini hali hizi tunaendelea kuwa nazo, ndugu zangu Waislamu? Tumekuwa kondoo wasio. Wewe katika tarehe umepata kusoma wapi Mtume aiache ile Madina tu atoke nje ya Madina ende kwenye vita Sarija au ende kwenye vita vikubwa? Umepata kusikia wapi Mtume akatoka Madina akaiacha hivi bila usimamizi? Uislamu haujapata kuishi. Waislamu katika tarehe yetu hatujapata kuishi katika hivi tunavyoishi. Ilitokezea kipindi fulani, si kwa sababu kuwa tuliridhia, tulikuwa tumeemewa. Khalifa aliuliwa miezi 6, Waislamu wamekaa hawana khalifa, wanapigana, wanaangalia mpaka akamweka khalifa mwingine, wakati Mongols walipovamia serikali ya Kiislamu. Hizi zama tulikuwa nazo hatujapata kuishi zaidi ya karne moja, Sheikh, miaka 100 Waislamu tunaishi hivi. Wakati wanavyuoni masalafu saleh wameeleza maneno makubwa kuhusiana na fardhi hii ya khilafa na uwajibu wake. Ama jengine ni kutugawa, mgawanyiko tulioupata Waislamu. Waislamu leo tumegawiwa maalasaf shadid, hata kwa fikra, hata kwa ahkami za kisheria, kwa mambo ya wanaosema wa Mombasa ya mitagaa, mambo ya furuu din, mambo ya kimadhehebu pia ametugawa Waislamu. Ukiachilia kwa mbali fikra za kizungu kutugawa kwa mipaka walochora, kutugawa sijui kwa mataifa, wale Waarabu au kwa Afrika, wale sijui Wahindi, wale nani, hawajatosha, wakatufitini na wanaendelea kutufitini. Sina haja ya kuzungumza mambo haya, kila mmoja anaona namna mpaka furuu za dini, mambo ya ijtihadi ya dini. Aibu kubwa hii Waislamu leo kuwa zinatufarikisha, zinatugawa Waislamu fikra hizi. Wallahi waliokuwa hawafahamu wakae kitako wafahamishwe. Hizi sio fikra zenu Waislamu, hizi ni fikra ambazo zinapata msaada na msukumo na mabajeti makubwa makubwa kutoka kwa wazungu, leo wakiongozwa na Marekani na watu wa Ulaya. Wapelekeni fikra hizi za ajabu ajabu, sitaki kuzitaja na mimi nikaongeza fitna, lakini hakika kabisa tumegawiwa Waislamu kiasi hicho. Leo Muislamu mwenzako wewe unaenda kufarikiana naye, mnagombana, humtazami vizuri, hamuulizani hali, humpendi ndani ya nafsi yako. Huyu analeta kunuti, huyu aleti, huyu sijui kakata nisfu saki, huyu hajakata, huyu sijui kafuga ndevu, huyu hajavaa kofia kaileta hapa, sijui anasoma khitma. Mambo gani haya? Alikuwa hayapo haya mambo haya. Hizi ni fikra wamezileta wazungu kama walivyoasisi fikra ya Kiahmadia. Hizi nyingine hizi zipo chini kwa chini, kwa mtu aliokuwa hana miwani hawezi akaona kabisa. Watukufu Waislamu, la mwisho ni kutuweka mbali katika maisha na Uislamu. Hili tunaliona wenyewe, Uislamu haupo maishani. Katika madhara makubwa ya kuangushwa serikali ya Kiislamu, tunatamani Waislamu wote tuwe kitu kimoja, chini ya utawala mmoja, tunaongozwa na Qur'ani na Sunna ya Mtume. Maasi yanapatiwa adabu yake na mema yanapongezwa, bali yanakuwa mepesi kutendeka. Watu wanaishi katika atmosphere ya iman, mazingira ya iman. Uko wapi muda huo ndugu zanguni? Muda huu ndo tuliokuwa nao hali kama hii. Lakini hata hivyo, watukufu wa Islamu, namalizia kwa kusema sio watu wa kukata tamaa. Yafike atakayotufika, lakini sisi Mwenyezi Mungu na Mtume katupa bishara ya kurejea nguvu zetu upya na iza yetu upya, lakini lau kama tutakuwa tayari, na ninaamini Waislamu sote tuko tayari. Hakuna anaopenda kuishi katika hali kama hii na uchafu kama hapa. Tukikaa hapa tukifungua madirisha tuko, tazama ndugu zetu wa kike wanavyopita nusu tupu kabisa. Nani anataka mazingira kama yale? Basi inshallah Mwenyezi Mungu atufanyie wepesi, tuishike njia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kurejesha iza na Uislamu. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad warda Allahumma an ashabi rasulillahi ajma'in.
ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم أقم دولتنا خلافة راشدة واجعلنا سببا لإقامتها يا رب العالمين. اللهم انصر إخواننا في فلسطين، اللهم انصر إخواننا في كل مكان في مشارق الأرض ومغاربها من المسلمين والمسلمات. اللهم انصرهم على عدوك وعدوهم يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله العظيم الجليل يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. أقيموا الصلاة.